Karibu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo TBC1 inakupa fursa wewe ambaye kupata nafasi ya kwenda kusali kanisani asubuhi ya leo kutokana pengine na kazi ama kuumwa, basi unapata fursa nzuri kabisa ya kusali na moja ya kanisa la Kikristo hapa nchini Tanzania. Kipindi cha Kutoka Kanisani leo kinakujia kutoka parokia ya Mtakatifu Don Bosco iliyopo Tumbi Kibaha kutoka mkoa huu wa Pwani. Misa hii inaongozwa na Padre Romuald Mkandala ambaye ni paroko msaidizi kutoka parokia hii ya Tumbi hapa Kibaha Don Bosco. Kwaya ambayo itaimba katika misa hii ya leo ni waimbaji wa kwaya kongwe kabisa ya Mtakatifu Cecilia kutoka hapa parokiani. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania naitwa Festus Makerubi. Mpiga picha wangu pale anaitwa Joakim Kapembe. Dereva ambaye amenileta hapa anaitwa Pius Shunda. Kwa pamoja tunakualika tuweze kusali na Wakristo wa parokia hii ya Don Bosco Kibaha, mkoa huu wa Pwani. Karibuni sana.
Bwana awe nanyi. Wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa ya Dominika ya 26 ya mwaka C wa Kanisa. Tuanze ibada ya misa kwa kujuta dhambi zetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Samehe na kuhurumia. Utumwagilie daima neema yako, tupate kuzishiriki baraka za mbinguni sisi tunaokimbilia ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Katika kitabu cha nabii Amosi. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni, na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemadari yenu, ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani, na kelele za machezo ya hao waliojinyosha zitakoma. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, Ee Bwana, Ee Sayuni, kizazi hata kizazi.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utawa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vilivyo vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele uliotiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayewahifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Ponsio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha. Yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Hilo ndilo neno la Mungu.
Maji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la Mtakatifu Don Bosco lililopo Tumbi Kibaha katika mkoa huu wa Pwani. Misa hii ikiongozwa na padre ambaye ni paroko msaidizi wa parokia hii, Padre Romuald.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro akachovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifuka katika wafu. Hili ndilo neno la Bwana. Tumaini letu katika Injili ya leo tunasikia simulizi juu ya tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na tunasikia juu ya huyu ndugu yetu Lazaro maskini. Tajiri anaonekana kuishi siku zote maisha ya raha za hapa duniani, na Lazaro anaonekana kuishi maisha ya taabu, lakini mezani kwa tajiri huyu. Huyu tajiri hamuonei huruma kabisa Lazaro. Tajiri huyu alizidiwa hata na wale mbwa ambao tumeambiwa kwamba wao walichukua hatua wakamlamba vidonda Lazaro, wakamfanyia usafi, wakamuondolea usaha.
Tajiri alibaki kula chakula chake na kustarehe mezani. Lakini pia tajiri huyu sio kwamba alikuwa peke yake. Anamuomba Ibrahimu na kumshuhudia kwamba huyu tajiri ana ndugu zake wengine watano wenye tabia kama hii ya kwake, kwamba amtume Lazaro arudi katika familia yake awashuhudie hawa ndugu zake watano ili wasije kuingia katika hali ya hatari kama alionayo ya mateso. Na Ibrahimu anamshuhudia huyu tajiri kwamba uwezekano wa Lazaro kurudi nyuma kwenda kuwapa taarifa hawa ndugu zake walio na tabia kama ya kwake haupo, na anampa namna mbadala kwamba wanao akina Musa na manabii wawasikilize wao. Na hata kama ingetokea Lazaro akatumwa nyumbani kwa huyu tajiri akawapa taarifa hawa ndugu watano, wasingemwamini sana sana, wangesema ni msukule. Na hivi kwa kuwa wanaye Musa na manabii, wawasikilize wao. Kwetu sisi ndugu zangu, tunao watu ambao kimsingi wamejaliwa kuwa na mali, lakini mali hiyo imegeukwa au imegeuka kuwa bwana badala ya mali kugeuka kuwa mtumishi. Katika mazingira yetu ya kukusanya vitu kwa ajili ya kujipatia utajiri, tuna mambo mengi sana tunafanya biashara, hasa biashara. Wangapi kati yenu katika maeneo yetu ya Kibaha hapa mlio na pikipiki au taksi, ukipata taarifa kwamba taksi yako imegonga, unaanza kuuliza abiria au unauliza hali ya taksi? Naomba mnijibu. Sasa kama unaanza kuuliza gari yako kama iko salama badala ya wale binadamu waliokuwa ndani ya taksi, wewe una tofauti gani na huyu tajiri? Tajiri amebaki kuwa mtumwa wa mali zake, ameshindwa kuwa na huruma ya kumsaidia Lazaro. Lakini pia leo hii hatumlaumu huyu tajiri kwa ajili ya utajiri wake, bali tunasikitika kwa jinsi alivyoshindwa kumfanyia wema na kumhurumia huyu Lazaro maskini. Lakini pia siku ya leo sio siku ya kuwatukuza maskini na kuwashangilia. Umaskini hatuwezi kuushangilia. Mungu akutuumba tuwe maskini. Uongo kweli? Mbona hamjibu au mnaendelea kukumbatia umaskini? Mungu ametuumba ili tuwe maskini? Mungu akutuumba tuwe maskini. Tunaambiwa kwamba hakuna utaalamu katika kupata mali, ila kuna utaalamu katika kutunza mali na kuitumia. Ndugu zangu, lazima leo hii tuweze kujifunza namna ya kujikwamua na umaskini. Na leo hii matajiri mliojaliwa mjifunze kuwa na huruma. Katika mazingira yetu ya Kitanzania, umaskini ambao tunao saizi unatokana na mgawanyo mbaya au usimamizi mbaya wa rasilimali. Na mahali pengi duniani ukisikia vita, vita iliyokuwa nyingi inatokana na watu kugombania mgawanyo mbaya wa mali. Wangapi ambao saizi wamelala katika majengo yao mazuri ya kifahari na wakumbuki Mwenyezi Mungu aliyewajalia mali hizo? Kimsingi mali tulizokuwa nazo zinapaswa kutupitia sisi wenye nazo. Wenye mali mnapaswa kugeuka kuwa wahasibu, kupita katika mikono yenu kuwaendea wahitaji. Ndio lengo la Mwenyezi.
Lakini pia ninyi mliokuwa maskini, tujiulize, huu maskini tuliokuwa nao ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi au ni mapenzi yetu sisi wenyewe? Siku hizi si ajabu sana kusikia mtu kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba hajawahi kupata hata 100,000. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu hakupata hata 100, wala jisikii vibaya. Sasa ndugu zangu, leo hii tujifunze namna ya kuonea huruma ndugu zetu wale ambao hawana kipato, wale ambao ni wahitaji. Na sisi wengine tujiulize, je, hizi mali tulizokuwa nazo zimetokana na juhudi zetu sisi wenyewe au kuna namna fulani tumefanya hadi kuzipata? Kuna wengine mmefikia hatua ya kutafuta mali hata kama kuna uwezekano wa kuwa binadamu wenzako. Tuchukulie mfano wa wale waliokuwa na albino siku za nyuma. Wewe unaenda kumuua albino eti unatafuta mkono wake au mguu kusudi ujipatie mali, wakati albino nyumbani kwao hawana hata uwezo wa kunywa chai. Wewe unamuona ndani ya familia yao kwamba yeye ni dili. Tumefikia hatua ambayo hata wanyama wenyewe hawafanyi hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mali inapaswa kututumikia sisi, sio sisi kuitumikia mali. Na Lazaro baada ya mateso yake ya hapa duniani anaonekana kupumzika kifuani mwa Ibrahimu. Amepumzika kifuani mwa Ibrahimu kwa sababu aliivumilia hii hali ya mateso yake ya umaskini. Tunaambiwa kwamba penye mateso pana neema. Kristo mwenyewe ni wa kwanza kuvumilia mateso na ametuletea neema baada ya kufufuka kwake. Katika mateso kuna msalaba. Lazaro alibeba msalaba wake wa umaskini hadi akaukabidhi mbinguni pasipo kukata tamaa katika hali yake ya kuugua na kunyanyaswa na kunyanyapaliwa katika meza ya huyu tajiri. Na Lazaro leo hii ana jina, anaitwa Lazaro maskini. Lakini huyu tajiri pamoja na utajiri wake hatuambiwi kwamba alikuwa na jina gani. Anaitwa tu tajiri. Mtu kuitwa tajiri ndo jina lako? Tujibu. Lakini ukiitwa Lazaro maskini si jina? Ni jina, si jina? Huyu tajiri hana jina kwa sababu utajiri wake haukuwafaa wanajamii waliomzunguka, ndio maana hana jina. Lazaro ana jina, na tunaambiwa kwamba jina la mtu ni kioo, linakutambulisha, unajulikana kwamba wewe ni nani. Huyu anaitwa tajiri. Tunao watu wengi sana hapa Tanzania ambao wana utajiri, lakini utajiri wao wanaotumia wao wenyewe. Lakini yafaa tufahamu na tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa yote. Aweza siku moja wewe unayejiita tajiri akakufanya ukafulia. Umewahi kuona watu waliokuwa na mali zamani na sasa wamefulia? Sasa hivi unaweza ukawa na usafiri wa uhakika, lakini baadaye Mwenyezi Mungu muweza wa yote aweza akakufanya ukafulia, ukakosa hata hela ya kupanda pikipiki, bajaji, ukatembea kwa miguu, ukaenda kuwaomba hata watu ambao uliwahi kuwanyima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotujalia kuwa na mali, anatutaka sisi wenye mali tuitumie kwa ajili ya kuwafikia wale ambao ni walengwa. Lakini pia na sisi ambao tunawakilishwa na Lazaro tujiulize leo hii, mimi nimekuwa maskini kama sehemu ya mapenzi ya Mwenyezi au nimekuwa maskini kwa sababu ya mimi mwenyewe? Sisi tuliokuwa hatuna kipato, dawa ya kupata kipato ni kujishughulisha.
Ni kufanya kazi, sio kukaa tukatulia tukaanza kupiga domo. Na matokeo ya maskini ni kuanza umbea na wivu. Uongo kweli? Kuna mtu mmoja tuliwahi kumshuhudia, anaambiwa kwamba jirani yake kanunua gari dogo Samurai. Akasema gari gani? Kwa sababu ya wivu. Hii si kama shinda mkoko tu. Sasa shinda mkoko sio gari. Unaambiwa jirani yako amepata gari pickup nyeupe, sema hii CDFP tu. Kwa hiyo umaskini unasababisha pia wivu. Kila mmoja anapaswa kuchukia wivu, umaskini kama ukoma. Kila mmoja wetu anapaswa kujishughulisha. Nimesema tangu mwanzo, Mwenyezi Mungu hajatuumba tuwe maskini. Na sisi tuliokuwa matajiri tutambue kwamba mwisho wa yote tutaondoka na vitu vichache. Sana sana mwisho wa maisha ya tajiri, ataondoka kama ni baba, ataondoka na pea moja ya viatu, pea moja ya soksi, pea moja ya suruali, pea moja ya shati, koti, wanaweza kuwekea na tai na miwani pamoja kwamba huoni, alafu utamaliziwa na sanduku la mbao na polish. Mnasikia kashishe ya utajiri baada ya pea moja ya viatu, pea moja ya suruali, pea moja ya shati, pea moja ya koti, tai. Kama una miwani kama mimi wanakuwekea pamoja kwamba huoni. Alafu unalaza kwenye sanduku ya mbao, alafu hiyo mbao inapigwa polish. Akaunti yako, cheo, mke, wajukuu, mali zote unaacha juu ya ardhi, na sana sana utaacha ugomvi. Umeona Mungu alivyokuwa ajabu? Umeona Mungu alivyokuwa ajabu? Katika vitu vyote tunavyokusanya, anahakikisha unaondoka na vitu vichache. Hata passport kama unayo hawakuwekei kwenye sanduku. Hata vyeti vyako vya kusoma shule, sijui PhD, sijui degree, sijui vitu gani, vinabaki katika makablasha. Na kama ulikuwa na kazi ofisini, wanatangaza nafasi ya kazi. Mungu alivyokuwa ajabu. Kwa hivi mliofaulu mkapata mali, mjue kwamba mnasubiriwa na vitu hivyo vichache.
Mapambano mengi duniani yanatokana na ugawaji wa mali usio sawa. Utufungulie macho, tusikubali kukanyaga haki za wenzetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mali yetu ikiongezeka, tusiambatane nayo kama msingi wa usalama wetu. Utukumbushe kwamba tunaitwa kushirikisha uzima wa milele, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uzima wetu wa huko mbinguni utatutegemea ukarimu wetu wa hapa duniani. Utufungulie mioyo yetu, tusiifunge mbele ya shida za wenzetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio ya nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tuliyokuomba kwa imani tuyapate kweli.
Kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Mtakatifu Don Bosco, parokia hii ya Kibaha, kutoka mkoa huu wa Pwani. Mtazamaji wa TBC1 ndio nasali na Wakristo hapa. Waimbaji hawa kwaya Mtakatifu Cecilia ndio wanaalika Wakristo kutoa sadaka zao.
E Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii kupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kazi yake ya ajabu aliyotenda kwa fumbo la Pasaka ilikuwa kutuondoa katika dhambi na katika nila ya mauti, na kutupatia heshima ya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani ukatuingiza katika nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote uwezo wako. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunatolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Benedict 16, askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, maaskofu wake wasaidizi Nzigilwa na Libena, na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri, watakatifu wote walikupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waacheni amani, na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Umpe mkono jirani yako, umwambie maneno haya: tuwajali maskini tulionao.
Tazameni, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yenu nyote mnaoalikwa kwenye karamu hii ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele mbinguni.
Mtazamaji wa TBC1 popote ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kanisa la Mtakatifu Don Bosco. Hii ni parokia Kibaha iliyopo kwenye mkoa wa Pwani. Misa hii ikiongozwa na Padre Romwald Mkandala. Waumini wa parokia hii sasa ndio wanajongea madhabahuni tayari kabisa kuja kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi.
Bwana anasema aulaye mwili wangu ana uzima wa milele. Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana anasema ainywaye damu yangu ana uzima wa milele. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana anasema njoni wote wenye shida na kuelemewa na mizigo. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi?
Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Waimbaji hawa wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia wanaimba wimbo mzuri kabisa huu, wakati huu waumini wa parokia hii wakijongea madhabahuni kumpokea Yesu Ekaristi. Wewe ambao kwenda kanisani, nafasi yako kumpokea Yesu hapo ulipo.
Yesu Kristo Mungu wangu, Yesu Kristo Mungu wangu, njoo leo moyoni mwangu. Yesu Kristo Mungu wangu, Yesu Kristo Mungu wangu, njoo leo moyoni mwangu. Nakuita uje kwangu, uniponye roho yangu, Yesu Kristo Mungu wangu. Yesu Kristo Mungu wangu,
Kristo Mungu wangu njoo leo moyoni mwangu. Wimbo mzuri kabisa huo, mtazamaji wa TBC1, ukiimbwa na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Don Bosco Kibaha hapa kutoka mkoa huu wa Pwani. Kinanda kikipapaswa vizuri kabisa na kijana anaitwa Peter Mahige, ndio anakipapasa vizuri kabisa kinanda hiki.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ilikuwa asubuhi njema kabisa ambapo ulikuwa unasali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Don Bosco iliyopo Tumbi Kibaha katika mkoa huu wa Pwani. Misa imeongozwa na Padre Romwald Mkandala ambaye ndio paroko msaidizi wa parokia hii. Kwaya iliyoimba katika misa hii ya leo kama unavyoona ni waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia hii ya Kibaha. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vile vile mpiga picha wangu ni Jack Joakim. Kwa pamoja ndio tumeshirikiana kuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Dereva ambaye ametuleta hapa anaitwa Pius Shunda. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na Bwana akubariki.